10,000 mbele ya Mungu. Malaki inasema utoe hilo fungu la kumi lote liwe kamili, usiwe mwizi, sababu mbinguni watu Emmanuel mkosa kujichunga. Tukifika mbinguni kuna watu wataenda wakijijaza huko ati uzimani wa milele, lakini hakutaitana na kitabu na kutaitana kulingana na ile makosa mtu amefanya, na itaanzia na gani? We, hiyo sauti ya mbinguni itaita nani kwanza kuingia kwa shetani? Unajua tutaenda mbele ya Mungu na tutasomwa tukiingia, watu wenye wataingia kwa shetani watasomwa wakiingia. Mungu ataanza na akina nani? Kiwezi. Galatia inasema Mungu ataanza na nini? Kuna ile kikundi ya kwanza. Unajua kwanza ataita wale hatari, wale hatari. Unajua kuna madhambi hatari. Hii ataanza na ushera. Wale wanachezeka na bibi za wenyewe, ataanza na hiyo. Na ile mambo mengine na kanyananga hapa. Ataitana hivyo. Haleluya. Hiyo ndio dhambi kubwa. Lakini pia itafika mahali kuitwe wezi. Wajose tano ICD. Wewe unadhani ni wezi wa bank? Ni wao na tule tudo. Sasa utadhani kanisani hakuna wezi, lakini utakuta ukichukua na roho fulani na kuchukua. Hapo itiwa atugeto makugo goro na wewe ni wa kina Moi. Mtu ata msimama juu. Mtu mwenye atajikuta kwa shetani kukisemekana ukahaba. Wale watu wote mlikuwa mnafanya nao kahaba wanakuja nyuma yako. Na ndio maana hakuna mtu kuhika. Haraka. Na wanafuata hivi tukona mundu wothe wi kanitha ĩno ũrĩa wothe atindaga agĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nini itaitana tukienda hivyo. Haya, kaa chini waboi. Huyu anafaa kuchukua bahasha. Babu Mungu alimpa 10,000, achukue 1,000 aweke kwa bahasha. Haya. Huyu anapochukua hiyo 10,000, 1,000 aweke kwa bahasha, alafu ajue kama hangekuwa na hiyo fungu la kumi hajalipwa mshahara, angekuja na nini church? Tulisoma hiyo mambo sana. Ako na 10,000, so atatoa fungu la kumi, si ndio? Kama hangekuwa na hiyo fungu la kumi angekuja na nini church? Hii ni ako na tithe lazima aweke hapo, na pia aweke sadaka hapa. Watu wengi hawajuagi hiyo. Kuna fungu la kumi lote na ile mali nyingine Mungu hutolewa. Na ningesema pasa mzuri uende Malaki usome hiyo. Hebu soma hiyo kitabu ya Malaki, hebu ingia Malaki 3. Ndio hapo muone mahali mnaokeaga mitihani, mnakula mali ya Mungu. Bwana asifiwe. Na mnakuwa na maisha magumu. Malaki iko wapi? Na nimeiona ya Kiswahili. Malaki. Nani ameipata Malaki? Haya, nani amepata yake? Sasa kabisa hujapata Malaki. Haya. Malaki imejificha lakini ndio hii. Inasema hivi, sikilizeni hapa na mtabarikiwa. Malaki 3 mstari inasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Haya, lakini nyinyi wasema turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Tero ni watu wanaweza ibia Mungu. Watu wataniibia mimi. Kwa hivyo watu wanaweza ibia Jehova, na hiyo mambo ni mabaya. Okay, wataniibia Mungu, lakini nyinyi mnaniambia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Zaka na dhabihu? Zaka ni hii sasa. Fungu la kumi pasa unafaa kuishika na bahasha kipewa ukuje uweke hapa. Bwana asifiwe. Si ameweka fungu la kumi plus kama hangekuwa na hiyo fungu la kumi, huyo mtu hapa maneno namwambia afanye nini? Na kuna dhabihu zenye mnaambiwa kwa mwiliwe hapa chachi. Bwana asifiwe. Dhabihu za mambo tofauti. Na okay, ninyi mmelaaniwa kwa laana. Kwa maana mmeniibia mimi. Na naam. Okay, naam. Naam. Okay, taifa hili lote. Leteni zaka kamili. Leteni zaka kamili. Hivyo zaka linafaa kuletwa nusu ama kamili. Zaka ni fungu la kumi. Maandiko inasema liletwe nusu ama kamili. Unajua yeye analetaga namna gani?
Unjurie ĩyo nĩ ibara rĩraheo nĩ mũthuri matano rĩ, arehaga gĩcunjĩ kĩhana atĩa? Kanĩrĩa we ama watu hukulia mandizi barabarani na mandazi watoto wamelia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Linafaa kuletwa roho lote. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Kuna ingine ya Kikuyu inasema kitu kingine hapo. We, nani ako na Kikuyu Biblia? Sima tu. Ni hapa. Hebu lete. Fungua Malaki usome hapo. Kama inasema fungu la kumi kamili na ile mambo mengine Mungu utole na ndio nyingi kai yakirutagĩrwo. Hapo ni ya Kiswahili. Haleluya. Pige pastor. Lazima tuone hii mambo ndio watu wasicheze na matoleo kanisani, ni ya muhimu sana. Haleluya. Nasema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha. Haleluya. Fungua Malaki iko pale imepakana na Zakaria na hapo. Umeiona? Tuisome ndio kila mtu ashike na aelewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii mstari wa 8 inasema wa 8, Mstari wa 8. Mstari wa 8 nani anaiona? Mstari wa 8. Anga mũndũ ahota gũtunyanga indo ciake, no inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mũhothi wa gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi mũndunyaga, ona indo ingĩ iria ndutagĩ. Bwana asifiwe. Hivyo kuna fungu la kumi letwe kamili na ile matoleo ingine Mungu anafaa kutolea. Sasa huyu unaona huyu hapa sasa alikuwa na 10,000, moja ameweka kwa bahasha. So anafaa alete fungu la kumi pale plus sadaka ya kujitaki, either 100 kwa hiyo 10,000 ama 500, akuje arushe hapa na mkono. Maana inasema sadaka ya kuinuliwa na mkono ni gani? Sisi tulisoma Sunday. Kuna sadaka fungu la kumi na kuna sadaka zingine za kuinuliwa. Sadaka ni ngumu sana uweke kwa bahasha. Sadaka huwezi leta sadaka kwa na bahasha. Fungu la kumi ndio inaweka wakati mwingi kwa bahasha. Bwana asifiwe. Unapoiweka pale, unakuja na sadaka pasta ya 100 ama 500, unaweka hapa. Na kama kuna muujiza Mungu ametenda kwako na unauona ametenda muda usio mrefu, ama unakumbuka kuna muujiza ametenda, unaweka kitu kingine hapo pia, unashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ndio laana iondoke maisha. Na fungu la kumi ndio linasaidiaga mtu kuondolewa mapepo. By the way, ukitaka mapepo ikuondokee, tina fungu la kumi. Ukitaka mapepo ikuondokee na kuiona, kukuona iwe ni gumu, toa fungu la kumi. Fungu la kumi ni security ya mbinguni. Bwana asifiwe. It honors, it gives you security. So pastor, hapo umeelewa? Kati fungu la kumi unaleta pamoja na sadaka, na kama kuna kitu Mungu ametenda kwako unashukuru. Hiyo matoleo yote maandiko inasema inafunguaga madirisha. What is that now? Dirisha ni kama hii. Hata imegawanyishwa. Si ni hii? Si unaona kuna dirisha hiyo na hiyo na hiyo. Jehova anasema ukimtii na hiyo mali atafungua windows. Na Wakristiano usikubali kuwa na njia moja ya mapato ya pesa. Don't try to stay with one line of getting resources. Chokosana na Jehova akufungulie milango. Wakati huu mlango haufanyi kazi kwa muda fulani, huu mwingine umefunguka. Sababu kuna wakati mbingu linasimama, lisisimame pande zote. Utaugua ushangae. Bwana asifiwe. Utakuwa na maisha magumu. Hapo watu wa Mungu mumeelewa? Hapa mumeelewa? Wakati mwingi hapa Mungu ananeneaga nitangaze Sunday ya shukrani. Kama Sunday hapa kutakuwa na kigoso kikubwa na tutakuwa tukishukuru Mungu. Huu mwezi ukiisha bila shukrani kwa mali Mungu ametufikisha ni shida kubwa. Na ni Mungu ameniambia lazima shukrani iwe kwa ajili hapo tumekuwa TV where na mambo mengi Mungu ametenda. Tuambie ni Sunday ajiandae sana. Na watu wa hii church mkitoka na ule mlango somaga ile karatasi. Haleluya. Ni ya muhimu sana. Sitaki kurudia hiyo mambo tena sana, lakini nitakaa nikirudia. Deuteronomy inasema warudie. Macokerere. Fungu la kumi ni hapo na ni lote. Ukishaleta kuleta tu kuweka hapo ndani. Angalia, kuna hewa njema unaendaga nayo nyumba. Kuna milango inajifunguaga na kuna pepo na magonjwa na marana huwa inakemewa. Sina pasta. Wewe hii church kuna watu naonaga wakati sadaka haijaombewa wanakuja kusema kwa mchungaji sadaka haijaombewa. Oh, idero ni ba oh. Simsalimie mwambie na Kiingereza vizuri oh, mwambie.
Sadaka haijaombewa. Hii sadaka wakati tu umeleta sadaka hapa. Pasa kabisa. Wakati mtu ameleta sadaka hapa, fungu la kumi, ni vyema iombewe, finally inaombeangwa. Lakini the moment umeweka fungu la kumi hapa, unaona mambo yako na Mungu, it is connected already. Unajiona mimi natoa fungu la kumi na kwenye huwa mimi ninapopea Mungu wangu fungu la kumi, hata sitakai okay, ni vyema nikitoa kuambiwa ni asanti na kuangalia na gukirwo ni ndeka no reke ngwĩre ndingĩenda ikwĩrwo ũguo. Ya muhimu ni that action, it speak louder than. Bwana asifiwe. Sharidi kana ndio ndeto icio. Unajua kuna wachungaji sasa hivi wako nyuma na maministry zao sababu mtu anadai mimi siwezi dai ati nikitoa fungu la kumi lazima ta ũngĩnengere 10,000 cia rĩndĩ rĩ kana milioni na icunjĩ 10 rĩ hata bilioni 1 nikwambie ni bilioni 1 wekelea pale na uende nyumbani ũngĩrakario nĩkĩ ndanahoera. Action has spoken. Hebu niulize ukweli, wale watu wanatomanga pesa hata weekdays kwa hii namba wanaombea kwa nani? Siku na watu wanawekaga pesa yao hapo, wanaombea kwa nani? Wanaombea kwa sirini. Wakati tu alitenda hiyo tendo, ndio mbingu ilireact kwake. Haleluya. Siwaambie nipa pandisha imani. Mzalimie mwambie pandisha imani. In the name of Jesus. Haleluya. Sasa ukiona mtu anapotea kwa hii shina si Njoroge, ni yeye kujipotea. Poteza. Kaeni chini na mtabarikiwa. Mamu le. Naigua ndeto ĩyo. Hebu simama hapo tena mchungaji. Wakati mko hapo kwa viti, mimi kuna kanisa nilisoma tukakaa na mama moja kwa kiti fulani, kiti tu kwa kanisa. Nikakuwa mimi nilikuwa mtu wa melody, kwa hivyo nilikuwa na mapesa yangu, mapesa yangu. Nikiweka fungu la kumi kwa bahasha, lazima ingetoa kelele sababu si pesa kidogo. Sasa kuna mama alikuwa tumekaa kwa kichwa aliniambiaga, ndukuharira huko Njoroge. Njoroge hapa utafanyikia maskini. Sasa huyu mama naye, ni huyo mama ndiye nilijua ukicheza na Mungu unaweza angukiwa na maisha iwe mabaya. Huyo mama alikuwa anakuja church, anaongea yoyote, lakini church unaona kama ni skirt ameshona na uzi ya gunia. Kuna wakati nilikutana naye Thika akaniuliza, "Mchungaji Njoroge, kwani maisha yako yalibadilika aje?" Naye nafuruta Thika. Unaona kwa mwana wa mangu ni eneo la kuu. Tueleke. Aliniambia hivyo mara pili sababu kama tulikuwa tunakaa karibu na yeye. Nikiweka kwa bahasha, na wewe walira gũkũ ĩ. Sasa kuna wakati mchungaji Ishina alisimama siku moja akasema wale watu wanatoaga tithe na hainihesabiki hapo. Nami kutoa kwangu tithe mpaka wa leo naonaga Mungu wangu. Tena sio kila mkali na mtena yeye mnaweza kaa chini na mtu shida. No ikare thĩ hau mũndũ fulani agũthĩnie. Ici ciothe rĩu tegera gĩkũ. Kwani do it for God. Hallelujah. If you do it for men, you not do it. Bwana asifiwe. Hautafanya sababu ya do whatever you are doing because of God. Hallelujah. Mimi juzi nimebarikiwa na 8,000 juzi tu. Hii wiki tu 8,000. Ndio kwa mikono yangu Mungu akaniambia tuma mahali fulani, tuma mahali fulani 5,000 nikatuma. Hii ingine tuma wewe, hii. Nini? Na si ati ni kwangu natuma ati sijui niletewe nini. Napeana kwenye Mungu ameniambia nipea. Who is the God who he is the provider, ndiye mpeanaji, ndiye mwenye kila kitu. Mambo na pesa sitaki washirika wangu wawe maskini, sababu hivi karibuni nahitaji gari, kando ane ndenda gari. Wale ambao tulio nao pale pale Ushirika TV si waliona hiyo mambo inahitajika. Magari imejaa hapo nje. Niĩ ndĩraboco gũthiĩ na hau handũ ĩyo tarĩ ho njigĩte yakwa. Ninatoka kwa TV alafu ninateremka na sitaki mambo ya watu wengi nikitoka. Bana gari zimejaa hapo. Unadhani wakati ukifika kama sitakuzoea mambo, sitakuzoeza kutoa sadaka na kuonyesha ni kuzuri na kufanya mambo mengine. Na unajua gari zingine hapa zimefungwa na yangu, tena neighbor zingine zimefungwa na yangu. Kuna zingine zimefungwa na yangu na lazima wakati ufike inunuliwe. Haleluya. Au ndũkĩhũra makobi tondũ anga ndũrenda. Haleluya. Hawajui kuna mambo ingine lazima madhabahu ya gari ndio ifungue. Unajua utatumwa ulete fungu fulani ndio nawe upande upate yako wakati usio mbali. Bwana asifiwe.
Ndio sababu watu wanaweza kagura gari, kaingegura. Ona hata niwe na milioni zangu 5 siwezi nunua gari nikuje nayo hapa. Ni kumaanisha washirika wangu muwe maskini. Yesu ilifika mahali akasema, endeni mnifungulie mwanapunda muniletee. Anibebe. Bwana Yesu asifiwe. Sio salimia ndipo mwambie kazi ipo. Salimia wewe mwambie kweli la mijira. Wewe tukienda na huko kwote kuna harambee iko mbele yetu na tunahitaji pesa. Na wewe ukuwe na uoga wa hii masanduku hii mabox. Ukiwa na hii uoga kuna kazi utaweza. Na kenye watu wanafanyaga kukiwa na harambee kubwa kama hiyo, wale watu wana imani ya kutosha, hawajajifunza kuwa na maso za kufanya mambo makubwa. Kenye wanafanyaga ni kuanguka kwa mto kama nini? Kuna watu walienda kukata miti, masoka ilianguka wao. Kuna watu walienda kukata miti. Kukata miti ya kujenga madhabahu. Maana inasema walianguka, kuna shoka ilianguka. Leo siku nduragwa ile ona, kanisa nduragwa. Ndio watu maigua kwĩ harambee nduramona rĩngĩ. Ni sababu kuna watu wakisikia kuna harambee ya mambo makubwa makubwa, yeye muoni tena, lakini ikiisha ndio huyo pale. Irathire. Ugoka unakuja, hakuna wakati tutakuwa the same level. Bwana asifiwe. Pero ni mtu apoteagi. Ni kuomba kuomba mpaka mambo ibadilike. Kwa hivyo mzoee kuwa waaminifu na fungu la kumi na muwe waaminifu na tithe, na sadaka na mashukurani, na ndiposa milango izidi kufunguka. Haleluya. Kwa hivyo ukipewa bahasa uwe na sababu ya kuchukua bahasa, chukua haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata sitaki mtu atuibie hapa. Wale tunaitaka watuibie hapa wimbo, wao wanatoa sadaka saa ngapi? Hapana, tukienda ni kuitoa sadaka tuwekee wimbo pale, iimbe peke yake. Ona ũcio ũngĩ harie kũrehe sadaka. Kuna watu tunakemeaga mapepo na kuombea watu. Muda wa kuombea watu, kuwahubiria, kuwadeliver unapatikanaga sana. Lakini ikifika ni matoleo. No wina rwimbo tuinire na tuinire. Nitatuwekea wimbo hapo tusuthe. Iko tu kidogo, mtu ajiandae, ajue hii ni sadaka, hii ni fungu la kumi, hii ni shukurani, alafu tule tulete. And life will change, na madirisha itafunguka na mambo itakuwa mazuri. Tuweke wimbo hapo, kaeni chini, utabarikiwa. Tuweke wimbo tu mzuri hapo, inakaa kutoa sadaka. Haleluya. Utabarikiwa na sadaka ni sana. Kuna namba za ziko kwa ukuta, zingine ni hizi boxes. Welcome, welcome, welcome. Ndenda wicirie ũhoro ũcio ũkĩingĩra mũhuko nĩgetha ndũkanaige. Unajua hii church tukitoa sadaka kuna kuwaga na nyimbo nyingi mpaka mtu anakuwa confused. Sitaki hiyo. Lazima uwe hapo nĩgetha rĩu ũgĩthaka na Ngai ũthake na Ngai wĩika. Haleluya. Ndiposa tuinuliwe na tubarikiwe sana. Bwana asifiwe. Hivi karibuni magari ya hii church iko njiani na ni lazima tu unblock. Haleluya. Ndio Mungu awe mwamini. Inde wa roho Ngai nĩandeithie kũmenya maũndũ, hivyo kunakuwa kwema zaidi. Karibuni sana.